Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa. Huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa. Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena na kweli katika kipindi chako bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda hatari na madhara ya elimu bandia, na haswa kwa zama za sasa imekuwa ni hatari sana, kwa sababu watu wengi wameishi katika elimu bandia, lakini pia madhara na hatari ya elimu bandia ndio watu wengi bado hawajayajua, na lengo la kipindi hichi ni kutaka kuwazindua watu kutokana na kuepukana hizi elimu bandia ambazo hazina silsila, maana yake elimu ambazo hazina formula kwamba umeipata kwa nani, ukatoka kwa nani, nani akapata kwa nani, yani elimu za namna hii ambazo hazina mwalimu ambaye ina taratibu maalum. Basi hizi ndio elimu bandia ambazo zimekuwa kwa wingi sana kwa sasa katika jamii, na kwa bahati mbaya basi jamii pia imezipokea pasina kujua hatari yake na madhara yake kwa ujumla. Lakini sisi hapa tuko hapa kubainisha hatari na madhara makubwa tokanayo na elimu bandia, kama ambavyo tulivyozungumza. Na leo pia tutakwenda kujua at least kwa kina kidogo nini maana nzima ya elimu bandia, tukiwa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, kwa lengo kubwa la kila mmoja kuzinduka na kubaini makubwa ambayo bila shaka yanaweza kawa na tija kabisa. Muda huu salamu kwake, na kisha takwenda kubaini makubwa aliyo ndani ya kipindi hichi. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu kipindi chetu bora kabisa, hatari na madhara ya elimu bandia, ndio kipindi ambacho bila shaka kiko mezani kwa lengo kubwa la kuzindua wewe ambaye ulioweza kugubikwa na janga hili la elimu bandia, lakini pia kwa ukubwa wake kubaini kwamba ukiona dalili za watu wenye moja, mbili, tatu, basi hawa pia fahamu kabisa kwamba ni waathirika wakubwa wa elimu bandia. Nini cha kufanya? Ni kujinusuru na kuepukana nao watu wenye elimu bandia, kwa sababu elimu bandia haina sifa na asli ya kuwa nzuri katika jamii, zaidi ya kuleta madhara na hatari kuongezeka siku baada ya siku. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, kipindi kilichomalizika tulitazama mifano kuonesha watu mifano namna ambavyo elimu bandia inavyotumika, lakini kuna watu pia wanaendelea kutuma maswali mengi kabisa kutaka kujua kwa kina, je, elimu bandia ni elimu ya namna gani, lakini pia inapatikana katika vyanzo vipi, ili kutokana na vyanzo hivi vya elimu hizo bandia, waliokuwa na macho na Wanatamani kufahamu, wakiweza kuepukana nazo haraka waachane nazo, na wakiona watu wamebezi katika matumizi ya elimu hizo, ili haraka waweze kuachana nao.
Yalla yalla. Sahih. Sahih. Sah. Sahih. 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 Sahih kabisa.
Je, elimu hii bandia kwa kina chake iko wapi na inapatikana wapi? Na je, wanaoweza kufanya hizi elimu bandia zikaendelea kupatikana kwa wingi katika dunia ni vyanzo vya namna gani?
Naam. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla yalla.
Dunia ya sasa imegubikwa sana na ilmu bandia.
Bandia.
Na tunapoisema ilmu bandia, maana yake haiachani na kitu kinachoitwa adhakaul istinaiyu, kwa maana akili bandia.
Kwa hiyo elimu bandia inakwenda sambamba na akili bandia.
Naam. Naam. Na akili bandia, sahihi kabisa. Yani yoyote ukimwona ana ilmu bandia, basi jua ana akili bandia.
Bandia.
Na yoyote utakayemuona ana akili bandia, basi fahamu ana ilmu bandia.
Bandia.
Hii kidogo inaweza kuwa ni msamiati mgumu kidogo, lakini hapa mbele watu watatuelewa vizuri katika hali za namna hiyo.
Mgumu. Tutaelewana.
Tunapoizungumza dhakaul istinaiyu, kwa maana tukaizungumzia akili bandia, maana yake anna al-i'timada zaida ala dhakai al-istinai qad yuaddi ila taqlisi qudratina al-aqliya wa tamsi uqulina. Bila shaka mtu anapokuwa anategemea sana akili bandia, basi mtu huyu au tukio hili la mtu kuitegemea sana akili bandia huwa inapelekea kudumaza uwezo wa akili katika hali za namna hiyo.
Akili.
Yaani ukimwona mtu anatumia sana laptop au anatumia sana simu yake au tablet kwa lengo la kuuliza maswali katika internet, alafu akaletewa majibu, alafu na yeye akakaa na kujimwamba fai, tunaanza na ilmu sasa hapa. Jua kabisa huyu anadumaza akili yake yeye mwenyewe, na hatari zaidi anaweza kudumaza akili za watu wa mfano wake katika hali za namna hiyo.
Kwa wengi.
Kwa hiyo ukitazama anna al-i'timada zaida ala dhakai al-istinai, kwa maana mtu anapotegemea sana akili bandia, kad yuaddi ila taklisi qudratina al-aqliya, hilo ni katika tukio ambalo linalodumaza uwezo wetu wa kiakili au kufikiri katika hali za namna hiyo.
Bandia.
Ndio utakuta mtu anakwenda katika internet anamtafuta ChatGPT, roboti huyo ambaye ni roboti aloandaliwa kwa ajili ya mambo yote.
Internet.
Swali lolote utakalouliza atakuletea.
Atakupa majibu.
Lakini baada ya kupa majibu, ukimuuliza maraji inapata wapi, atakutajia vitabu vingi kabisa.
Atakuleta vitabu.
Na hata ukitaka kurasa gani katika ulichouliza atakutajia.
Atakutajia.
Kwa hiyo unaweza ukakaa hapo sasa ukaanza kufungua zile kurasa ulizotajiwa na roboti, alafu ukaanza kuwaaminisha watu ya kwamba wewe unavijua sana vitabu, kumbe ni elimu bandia iliyoambatana na akili bandia.
Hauna. Akili bandia.
Epuka sana na wale mashekhe ambao wanakuambia yeye ni shekhe, hatoi fatwa mpaka akae katika laptop yake, hatoi majibu maswali mpaka akae kwenye laptop yake, hatoi ufafanuzi mpaka akae kwenye laptop yake. Fahamu kabisa hiyo laptop ndiyo akili bandia, na ye mwenyewe anayetolea mishipa ya shingo akiwa hapo ni mtu mwenye ilmu bandia.
Bandia.
Epuka sana vitu vya namna hiyo, kwa sababu inadumaza akili. Ndio maana utamwona huyu mtu wa namna hii hana mwalimu, hana mwalimu na wala hamtegemei mwalimu.
Mwalimu. Mwalimu.
Yeye mwalimu wake ni ChatGPT pamoja na vigawanyo vyake.
Vigawanyo vyake.
Maana anawezekana akawa ni ChatGPT mwenyewe, kwa maana roboti huyu mwenyewe au vile vigawanyo vyake vingine.
Vya vingine.
Ndio utamwona mtu anakaa na laptop yake namna hii. Nitakuja kutoa mifano hapa. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan ili watu wafahamu kwa uzuri zaidi insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yallah.
Kwa nini tunasema haya? Tunasema haya faqad najidu, kwa hakika tunaweza tukazikuta nafsi zetu fi halatin min alkasli dhihni, katika hali ya uvivu wa kufikiri, sawa, wa dhumuri dimaghi, lakini hata kuto kushughulisha nini akili yako na ubongo wako.
Akili.
Kwa nini? Kwa sababu ya kwamba mara kadhaa wewe tayari una famathalan, falimadha yajhadu lkatibu nafsuhu fi kitabi maqal, ni vipi sasa mtu atumie muda wake, akili yake, fikra yake kuandika makala za aina mbalimbali? Kwa nini atumie hivyo? Idha kana biimkani suali ChatGPT, ikiwa kama ana uwezo tu wa kumuuliza ChatGPT, sawa, na ChatGPT akatoa majibu, wa huwa jalisun yal'abu maa atfalihi, hali ya kuwa huyo mtu amekaa anakula bata na kucheza cheza na watoto wake.
GPT. Watoto wake.
Anapataje mtu huyu kukaa kuishughulisha akili yake katika majambo ya kiilmu na kimaarifa?
Akili yake.
Kwa kuwa maswali unaweza kuuliza katika internet, kwa maana ChatGPT pamoja na vigawanyo vyake, kisha na majibu yakaja, alafu ukakaa na wewe pale, alafu unasema hivi kwamba utulie, alafu tunaangalia hapa kitabu.
GPT. Viganyo vyake. Na wewe ndo au tuli.
Je, kuna haja gani sasa ya wewe kuwa ni mtu ambaye utaishughulisha akili yako kwenda kwa mwalimu ukasome?
Haiwezekani.
Utawezaje kujishughulisha akili yako kutafuta vitabu madukani uvisome? Kwa hiyo ChatGPT pamoja na vigawanyo vyake ni ilmu bandia na ndiyo akili bandia, ambayo ukimuona shekhe yoyote anakwambia hii ndio ilmu yake, jua kabisa ana akili bandia, lakini na ilmu yenyewe ni bandia katika hali za namna hiyo, katika mazingira kama haya.
Yes. Bandia ni bandia.
Na haya yamesemwa mahala gani? Yameelezwa na walomwandaa huyu ChatGPT. Walomwandaa ChatGPT ni kina nani? Ni shirika maalum linaloitwa OpenAI.
AY.
OpenAI ndio shirika ambalo limemwandaa ChatGPT pamoja na viambata vyake, vigawanyo vyake.
Vigawanyo vyake, vigawanyo vyake,
Kwa hiyo unaweza usimtumie ChatGPT moja kwa moja, lakini ukatumia vigawanyo vyake katika hali za namna hii.
Kigawanyo vyake.
Kwa hiyo OpenAI ndio ambayo bila shaka walichoandaa huyo ChatGPT pamoja na sikiliza sasa hatari al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, nawe ndugu yangu unayetufuatilia hivi sasa, ukimwona shekhe wako yeye hatoi fatwa, lazima akae na laptop. Angalia vitabu hapa, tunaanza hapa Al-Muqni, tunaanza hapa alafu tutakwenda Al-Imam Tabari. Basi jua kabisa hii laptop kwake mtu huyo ni akili bandia, na hichi anachokisoma hapo ni ilmu bandia, kwa sababu ukifunika ile laptop mwambie tunaanza sasa ulichoanza kuyasema mpaka ulipofikia, vumbi itaruka shekhe, hakuna
Bandia. Yaani kama mjadala unaishia kufa hapo hapo, kifo cha kawaida.
kuisha kabisa.
Yaani kwa kweli ni hatari sana. Elimu bandia bwana ina madhara makubwa mno, kwa sababu ukifunikiwa tu kile ulichokuwa kukisoma vumbi linatimka kweli kweli. Maana baba anarudia at least hata mistari minne mitano, na akibatisha batisha mako
Ni mtihani, itakuwa na makosa chungu mzima. Kwa nini? Kwa sababu hii ilmu hapa ni bandia, yeye hana kichwani, hana kabisa, hana, bali ni matatizo makubwa kabisa.
bandia sio ya kwake. Ma.
Sasa huyu ChatGPT, tunaposema tatbiqu ChatGPT huwa tatbiqu dhaka'in istinaiyin mutakhassisi fil muhadathati wal ijabati anil as'ilati al mukhtalifa, ya kwamba wanasema waliomwandaa huyo ChatGPT, kazi yake ya msingi kabisa roboti huyo ni kwa ajili ya kufanyaje? Ni maalum kwa ajili ya mazungumzo na kujibu maswali ya kila anachoulizwa tofauti tofauti. Na hili shirika la OpenAI ndilo ambalo limemuandaa katika hali za namna hiyo. Sasa wayutamadu tatbiqu fi amalihi, na hufahamika kwamba roboti huyu katika utendaji wake ana nini? Ala majmuati min almurajaat, kadhalika ana marajii nyingi sana, tena maraji ambazo wanazitumia watu.
Mengi sana.
kwa ajili ya kufikia katika yale malengo ambayo wao wanayataka wayafikie katika malengo ya hali ya namna hiyo. Naona sasa kuna watu wanaanza kuona hatari ya elimu bandia pamoja na akili bandia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Akili bandia.
Sasa hatari iko hivi: wayatamayazu barnamaj ChatGPT biqudratihi ala fahmi alkalimat, lakini kadhalika na imefahamika kwa ufasaha wa hali ya juu kwa mujibu wa waliomuandaa roboti huyu. Wanasema ana ufahamu mkubwa sana wa kufahamu maneno tofauti tofauti, wa taqdimi rudud na kadhalika kutengeneza raddi za aina mbalimbali.
Mbalimbali.
Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukamwona mtu amekaa katika laptop yake anafanya raddi, anamradi shekhe fulani, anamradi shekhe fulani, anamradi mtu fulani kwa kutumia elimu bandia na kwa kutumia akili bandia.
Akili bandia.
Tayari ile radi nzima inakuwa tayari imeandaliwa na nani? Na ChatGPT, kwa maana imeandaliwa na robot.
ChatGPT. Robot.
Yeye anachokifanya ni kusoma soma pale ambapo palipoandaliwa na ChatGPT katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ni elimu ambayo yeye mwenyewe msemaji wa hiyo ilmu haijui, lakini kadhalika ni ilmu ya roboti katika hali za namna hiyo.
Hana.
Watu wachukue tahadhari na walimu wa namna hiyo, wachukue tahadhari na mashekhe wa namna hiyo, kwa sababu ni hatari sana katika mazingira kama haya. Ndio maana utaona hawa mashekhe wa namna hii rududi ni nyingi sana kwao, kwa sababu ndio muongozo wa ChatGPT katika hali za namna hiyo.
Nyingi sana. ChatGPT. Kwa hiyo kwa maana hiyo nataka kuniambia malengo ambayo yamefanywa kutengenezwa pia kwa huu ChatGPT manake ni kufanya watu waendelee kurumbana au yani kwa lugha nyepesi waendelee kuradiana siku baada ya siku, kwa sababu ndio taratibu lio
Naam. Sahihi. Sahihi. Ndio Myahudi alivyomuandaa ChatGPT katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ukiona mtu yeye anakaa hapa kazi yake ni hiyo, jua kabisa ni Myahudi yupo kazini katika kumtekelezea kazi Myahudi mwenzake katika hali za namna hii.
mwenzake
Hii ni hatari sana sana, hatari kwa hivyo.
sana sana.
Wayadumu tatbiqu aladidu min allughat, lakini cha ajabu zaidi huyu ChatGPT ana idadi ya lugha nyingi sana.
Nyingi sana.
Yaani wewe ukimuuliza swali kwa lugha yoyote atakujibu katika hali za namna hiyo, min bainiha alarabia, ikiwemo lugha ya Kiarabu.
Yoyote atakuja. Kiarabu.
Kama yuqaddimu alijabat ala istifsarat, kama jinsi ambavyo ana uwezo wa kuleta majibu yaliyoambatana na tafsiri za aina mbalimbali.
Tafsiri.
Ana uwezo ChatGPT wa kuletea majibu ya unachouliza yaliyoambatana na tafsiri za aina mbalimbali katika hali.
Maneno. Tafsiri mbalimbali.
Haya ni maneno yanasemwa na shirika linaloitwa OpenAI ambao lilomwandaa ChatGPT pamoja na vigawanyo vyake katika hali za namna hiyo.
ChatGPT vigawanyo vyake.
Kwa hiyo ukimwona shekhe yoyote laptop ndo mwalimu wake, laptop ndio inayotoa majibu. Tazama hapa, hiki ni kitabu al-Imamu Tabari, jua kabisa kachukua maelekezo kutoka kwa nani? Kwa ChatGPT, na hiyo ni akili bandia iliyoambatana na ilmu bandia.
ChatGPT.
Chukua tahadhari, ukijizima data wewe jizime data, lakini huu ndio ukweli wa mambo namna ulivyo.
Ulivyo.
Sasa sikiliza, hatari inakuja hivi. Kwa hiyo ana uwezo kabisa wa kutafsiri wal asilati almatruha, na maswali yaliyoulizwa anajibu vizuri kabisa. Tena ukitaka anaweza kujibu kwa sauti na ukitaka anaweza kujibu kwa maandishi katika hali za namna hiyo.
Kwa maandishi
Yaani wewe tu jinsi unavyotaka, ChatGPT anafanya hivyo pamoja na wale wa yani vigawanyo vyake vinafanya hivyo.
manyo vyake
Lakini kadhalika ChatGPT ana uwezo kadhalika bitanfidhi majmuati min almahami alkitabia, ana uwezo wa kuandika maandishi tofauti tofauti, liqudratihi ala tahdidi alakhtai alkitabia, kwa sababu pia ana uwezo wa kurekebisha makosa ya kiuandishi.
tofauti.
Ndio so ajabu kamwona mtu anakuambia hii albau harfu jar litauni. Kwa nini? Kwa sababu kaambiwa na ChatGPT katika hali za namna hiyo.
ChatGPT. Na hapa Sheikh, kutaka katika hili jambo ambalo lilofanya mabwana hawa, jaribu kuona pia hata ukiandika harufi au kaandika sentence yenye makosa, chikifanya anakuandikia kabisa umekosea, afu anakuletea sentence iliyo sahihi.
Aiyo. Sahihi. Hiyo sahihi, sahihi kabisa.
Alafu kisha baada ya pale kama unataka kuuliza katika hilo swali ulilotaka kuuliza sasa, unatumia ile ya kwake sahihi kupata majibu yaliyo sahihi.
Naam. Sahihi, kupata majibu ya kile ambacho wewe umeuliza.
Sikiliza.
Yahudi huyo Ameandaa hili jambo kwa lengo la kuwatoa watu katika reli.
Katika dini.
Utaona watu sasa hawasomi kwa walimu katika zile halakat ambao watu walikuwa wanakaa wanasoma wanafundishwa wanahifadhishwa ilmu. Sasa hakuna, kuna akili bandia hii ndio imehifadhiwa vitu humu ndani. Sawa, vimehifadhiwa vitu humu ndani, manake hiyo ni akili bandia.
Manake Bandia.
Unajidanganya kwamba nina vitu vingi, kumbe vitu vingi vipo kwa wapi?
Kwenye akili bandia.
Kwenye akili bandia. Hii ni hatari sana katika hali za namna hiyo.
Hatari sana.
Sasa hatari inakuja hapa, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Miongoni mwa mambo ambayo yaloandaliwa kwa huyu, na ndio sasa tunakuja kwenye mifano yaloandaliwa na huyu robot, kwa maana Mayahudi wakaandaa utaratibu wa namna hii, wanasema i'dadu nususi wal kitabat, ni kwamba huyu ChatGPT ameandaliwa, ana uwezo wa kuandaa yeye mwenyewe, ana uwezo wa kuandaa nususi za aina mbalimbali, walkitabat, na vitabu vya aina mbalimbali, allati tahtaju ilaiha bijamii lughat, ambavyo wewe unayemtumia ChatGPT pamoja na vigawanyo vyake ambayo unahitaji kwa lugha mbalimbali.
Mbali mbali. Mbali mbali.
Sasa fayaktubu maqalat, ana uwezo wa kuandika makala za aina mbalimbali, au riwayatun khasriyat, au ana uwezo wa kuandika riwaya za aina mbalimbali, tena kwa umakini wa hali ya juu, lakini riwaya hizo zinakuwa ghaira mansukha, zisizoandikwa, maanake katika vitabu hakuna.
Mbali mbali. Havikuna.
Ana uwezo wa kukuandikia riwaya katika Fathul Bari, na ukiangalia pale unaona kabisa kweli hiki ni kitabu Fathul Bari, lakini kumbe ndani yake amechomeka vitu vyake katika hali za namna hii.
Katumeka vitu vya
Ndio hatari sasa ya ilmu bandia.
elimu bandia.
Kwa hiyo kama wewe haujaisoma Fathul Bari mwanzo mwisho katika nafsi zake namna jinsi zilivyo, basi huyu ChatGPT anaweza kuchomekea maneno ambayo katika Fathul Bari hayapo, lakini akikuonyesha ya kwamba haya yanapatikana ndani ya Fathul Bari.
Mwisho haya Fathul Bari.
Tutaona mifano katika muda mfupi ujao. Liinshai nasin mumayyaz, kwa ajili ya kutengeneza nafsi ambayo itakwenda sambamba na muulizaji, ili muulizaji asikose cha kusema, na ili muulizaji asikose jibu, na ili muulizaji ajimwamba fai mimi hatari sana, najua mimi nyinyi hamjui kitu katika hali za namna.
Jiji. Najua.
Sasa kwa mfano mdogo, twende sasa hapa kwa ChatGPT. Tunamuuliza katika aya inayopatikana katika Suratul Ankabut aya namba 65.
65.
Sikiliza hii aya jinsi alivyoijibu swali. Aya hii ya 65 tafsiri zake zinapatikana wapi na katika utaratibu gani? Majibu yalikuja hivi. Aya yenyewe inasomeka hivi. Kwanza alianza kusema hii ni aya katika Suratul Ankabut. Anasema fa idha rakibu fil fulki da'u Allaha mukhlisina lahu ddina falamma najjahum ila albarri fihim yushrikun. Hebu andika, sikiliza haya maneno. Anasema fa idha rakibu fil fulki da'u Allaha mukhlisina lahu ddina falamma najjahum ila albarri fihim yushrikun.
Allah mukhlisin lahu. Ana kazi.
Unaona hatari? Na huku shirika lililomwandaa ChatGPT pamoja na vigawanyo vyake linasema ya kwamba OpenAI, huyu bana anasema miongoni mwa kazi ya ChatGPT huyu ni kufanyaje? Idadu nusus, ni kuziandaa nasi, walkitabati allati tahtaju ilaiha bijamii lughat, na vitabu ambavyo wewe unavihitaji kwa lugha mbalimbali. Fayaktubu maqalat, ana uwezo wa kuandika makala au riwayat, au ana uwezo wa kuandika riwaya hasriyan, kiumakini kabisa, ghaira mansukha, ambazo hazijafanyaje, hazijaandikwa, liinshai nasin mumayaz, kwa ajili ya kuanzisha nasi itakayokwenda sambamba na wewe muulizaji katika hali za namna hiyo.
Hazijaandikwa.
Unaona hatari namna ilivyo.
Hatari kubwa sana.
Sasa hapa amekuletea aya na ndani ya aya kaandika yeye mwenyewe maneno ambayo ameyabadilisha. Kwa kuyabadilisha haya maneno, lau kama utakuwa haujui, unaweza ukabeba hapo ukasema twende tukatazame tafsiri namna jinsi ambavyo inavyosema. Tena cha ajabu zaidi, Akaja sasa na tafsiri za Al-Imamu Tabari kaandika hivyo hivyo, tafsiri ya Al-Imamu Al-Qurtubi kaandika hivyo hivyo.
Kaandika hivyo hivyo.
Kwa hiyo usipokuwa na tafsiri halisi, na wewe utabeba uozo huu ukihisi kwamba ndio maneno ya Al-Imamu Al-Qurtubi au Al-Imamu Tabari, lakini kumbe ni kanyanga iliyoingizwa kutokana na ChatGPT.
Hayo hayo. Al-Imam Al-Qurtubi, Tabari, GPT
Sikiliza sasa, nasi sahihi ni hii Qur'an. Hii Qur'ani ndiyo nasi sahihi.
sahihi
Twende katika suratu Al-Ankabuti aya ya 65.
ya 65.
Twende tukatazame biidhnillah subhanahu wa ta'ala, alafu tutakwenda kuona kwa ufasaha kabisa. Je, hiyo aya namna jinsi ambavyo alivyoeleza ChatGPT ndivyo ilivyo, ili tuwe tuone kabisa yale malengo ya ilmu bandia jinsi ambavyo yanavyokwenda. Kwa kweli ni hatari sana sana.
Ni hatari.
Ukimwona shekhe yoyote yeye amedili sana katika ilmu bandia hizo, muogope kama ukimwi ikiwezekana, kwa sababu huyo ana uwezo wa kupoteza wakati wowote, awe anajua kama anakupoteza au awe hajui kama anakupoteza katika hali za namna hiyo.
Wowote. Sana. Na hapa shekhe, ninge kabla ya kuenda kuihakiki aya namna ilivyo, lazima tu kwanza atakiwa wazinduke. Masala ya elimu kama hizi zina hatari sana, kwa sababu ni wazi kabisa kwamba namna ambavyo kaiandika aya ChatGPT, kwamba unajaribu kutazama namna ambavyo anamezesha maneno al-Imamu Tabari, anamezesha maneno al-Imamu al-Qurtubi na wengine wengi.
Sahihi. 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 Al-Imamu Al-Qurtubi na wengineo. Sahihi.
Sasa jiulize tu, kama hawa mabwana wakubwa anaweza kuwamezesha maneno, vipi kumezesha wewe kwa fikra zako unavyotaka jibu lije vile unavyotaka wewe?
Maneno sah.
Maana ni rahisi mno kuliko chochote.
Sahihi. Sana sana, ni rahisi sana, na ndio maana tunasema ukimwona shekhe yote hatoi fatawa bila kukaa hivi na laptop, hawezi kutoa masala yoyote bila kukaa hivi na laptop, basi fahamu kabisa huyo ni mmoja katika wale ambao wanamtumikia Yahudi, kwa sababu ile laptop yake pale alipo ni akili bandia, na hicho kilichoandikwa katika laptop yake ni ilmu bandia.
Na laptop Bandia
Ni hatari sana na inatakiwa uchukue tahadhari katika kulikimbia hilo. Twende katika aya ya 65 katika suratu Al-Ankabut.
65 Ankabuti
Aya hii inasema katika nasi sarihi sasa, katika nasi yenyewe, yani kitabu sasa, Qur'ani yenyewe.
yenyewe
Aya inasema fa idha rakibu fil fulki da'u Allaha mukhlisina lahu ddina falamma najjahum ila albarri idha hum yushrikun.
Mukhlisina wal yushrikun.
Huku kwa ChatGPT yeye anasema falamma najjahum ila albarri fahum fihim yushrikun. Kitabu chenyewe Qur'ani inasema falamma najjahum ila albarri idha hum yushrikun.
Yushrikun
Qur'ani halisi idha hum yushrikun.
dahum
ChatGPT fihim yushrikun.
fihim yushrikun.
Unaona mambo jinsi yalivyo, unaona hatari ya ilmu bandia hii katika mazingira kama haya. Sasa na hii tumeibaini kwa haraka kwa sababu ni Qur'ani, sababu Qur'ani likiingizwa neno tu au hata harufi, tayari mtu unajua kabisa hapa kuna mchezo ambao umefanyika katika hali za namna hii.
Ni Qur'ani. Unajua kuna mchezo fanyika.
Lakini kama itakuwa ni tafsiri, ni vigumu sana kutambua haya kwa haraka haraka, isipokuwa kwa wale ambao waliozisoma hizo tafsiri mwanzo mwisho, na sio huyu ambaye anaelekezwa na ChatGPT, kwa maana hii utaipata katika
Mpaka ChatGPT fulani
kitabu fulani, kisha baada ya hapo unakwenda pale na wewe unachukua vile vile. Ni ngumu sana kubaini kama kuna makosa katika hali za namna hii. Kwa mfano, natoa mfano wa pili kwa sababu leo tunataka twende kidogo tu.
kidogo.
Aiwa. Mfano wa pili leo nitakwenda katika aya ya 83 katika suratu Al-Baqara.
Al-Baqara.
Katika suratu Al-Baqara huyu ChatGPT tunamuuliza tafsiri ya kutoka katika fi rihabi tafsiri, tafsiri ya bwana mkubwa Abdul Hamidi Kishki.
Kishki.
Je, yeye anasemaje hii aya katika hali za namna hii? Kwanza huyu bwana ametusomeaje hii aya? Sikiliza maneno. Anasema wa idh akhadhna mithaqa bani israila la ta'buduna illa Allaha wa bil walidaini ihsanan wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin-nasi husnan wa aqimu as-salata wa atu az-zakata thumma tawallaytum illa qalil Thumma tawallaitum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Aya imeenda sawa. Sasa tafsiri ya ambapo yeye alipokuja kusema ya kwamba tafsiri hii inaletwa tafsiri ya Rihabu tafsiri ya Abdul Hamidi Kishki katika hali za namna hiyo.
Kishki.
Sikiliza maneno aliyoyasema hapa, ndio nataka uwe makini. Ukimwona mtu na laptop yake hivi muogope kama ukimwi. Huyo mtu ni hatari sana katika dini. Huyo mtu anaharibu dini. Huyo mtu anavuruga vuruga yaliyo katika dini. Chukua tahadhari. Huyo sio, hakuna shekhe wa namna hii katika mazingira kama haya. Sikiza sasa ChatGPT pamoja na viambata vyake wanasema hivi.
Viambata vyake.
Anakoti tafsiri ya Rihabu tafsiri cha Abdul Hamid Kishki.
Kishki.
Anasema wa idh akhadhna mithaqa bani Israil. Kisha akaanza kusema hadhihi aljumlatu tushiru ila alahdi alladhi qata'ahu Allahu ala bani Israil walladhi kana yatadammanu tawjihatun ilahiyatin wadiha yushiru almithaqu huna ila ma tamma ahduhu min janibihim fi waqti Musa alayhi salam. Haya ndiyo maneno anasema ChatGPT ya kwamba hiyo ndiyo tafsiri aliyotafsiri Rihabu tafsiri kwa maana Abdul Hamidi Kishki.
ChatGPT tafsiri Abdul Kishki.
Twende tukamuulize mwenyewe, tunakuwa na nasi kitabu chenyewe sasa. Je, haya anayosema ChatGPT ya kwamba hii ndiyo tafsiri ya nani?
Ni Abdul Hamid Kishki.
Ya Abdul Hamidi Kishki. Ndivyo kweli? Kwa hiyo wewe kama ukitegemea ma PDF ya staili za namna hii ni hatari sana, una hatari ya kubeba uozo na wewe ukaupandikiza ule uozo kwa watu ukahisi ya kwamba ndivyo inavyosema tafsiri ya Abdul Hamidi Kishki.
Abdul Hamid Kishki.
Kumbe Abdul Hamidi amesema kitu kingine na ChatGPT amekuletea kitu kingine.
Kingine
Kwa hiyo uwepo wa laptop hii kwako ni akili bandia, na wewe unayoyasoma haya na kuaminisha watu unajua sana ilmu bandia.
Bandia.
Kwa hiyo ni hatari sana, enyi ndugu zangu, amkeni. Kuna madhara makubwa sana kwa mashehe wanaotegemea laptop au iPad au wanaotegemea simu zao kuwa ndio maraji yao. Ni hatari sana katika mazingira kama haya. Msikilize bwana mkubwa huyu anasema nini katika aya hii. Anasema wa idh akhadhna mithaqa bani Israil la ta'buduna illa Allaha wa bil walidaini ihsanan wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husnan wa aqimus salata wa atuz zakata thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Unaona majambo haya jinsi yalivyo.
Naam.
Haya, msikilize sasa huyu bwana mkubwa yeye anasema nini katika aya hii.
Katika chapa halisi.
Katika chapa halisi. Chapa halisi anasema wa hadha mithaqun adhimun wa ahadun muakkadun. Huku kwa ChatGPT ilmu bandia sasa, yeye anasema hadhihi aljumla tushiru ila alahdi alladhi qata'ahu Allahu ala bani Israil walladhi kana yatadammanu tawjihatun ilahiyatin wadiha yushiru almithaqu huna ila ma tamma ahduhu min janibihim fi waqti Musa alayhi salatu wassalam. Kwamba hayo ndio yamesemwa na nani?
Nabil
Rihabu tafsir, kwa maana Abdul Hamidi Kishki mwenyewe mwenye kitabu chake anasema wa hadha mithaqun adhimun wa ahadun muakkadu akhadhahu Allahu ala bani Israil.
Kishki.
Huku kuna maneno yamebadilishwa kwake katika kitabu halisi maneno mengine, ingawa ukiyatazama maana zinataka kukaribiana.
Nyingine kukaribiana.
Unaona ChatGPT alivyokuwa na hatari katika mazingira kama haya.
Yani anachokifanya ni kwamba anakupumbaza ili uonekane kama mbona kama sawa vile.
Naam, sahihi, kama sawa sawa tu hivi.
Yani
Kwa hiyo katika mazingira kama hauna kitabu halisi hivi, utabeba haya ukihisi kwamba haya ndiyo maneno yaliyosemwa na bwana mkubwa Abdul Hamidi Kishki.
unabeba mzigo. Abdul Kishki.
Kumbe maneno yaliyosemwa na ChatGPT pamoja na viambata vyake
Viambata, yani vigawanyo vyake vile.
ni tofauti na maneno halisi yaliyosemwa na mwenyewe Abdul Hamidi Kishki, ni tofauti katika hali za namna hiyo.
Kishki.
Ndio maana tunakwambieni Ogopa sana mtu ambaye hatoi fatawa bila kukaa na laptop na kuambia hapa amesema hapa mfano anaweza kuambia hapa amesema hii haya maneno ya Rihabu Tafsiri Abdul Hamid Kishki. Abdul Hamid Kishki. Ni kweli haya maneno ya Abdul Hamid?
Hapana.
Haya maneno si ya Abdul Hamid, ya Abdul Hamid yenyewe, na hauwezi kujua kama haya maneno si ya Abdul Hamid kama hauna chapa halisi katika hali za namna hiyo, na kama hujaisoma hii chapa halisi mwanzo mwisho, haya utayabeba, utasema ni kweli ni maneno ya Abdul Hamid Kishki, jambo ambalo si la kweli katika mazingira kama haya.
Halisi. Huwezi kujua.
Kwa mazingira kama haya, ukimwona mtu anakuwekea haya ni maneno ya al-Imamu Tabari, mwambie ili yawe maneno hayo ni ya Imamu Tabari kweli kweli, weka hiyo PDF yako alafu tuwekee na kitabu, tuonyeshe na kwenye kitabu halisi.
Chapa.
Shika kitabu hivi, piga picha, sema jamani, hapa ndipo pale ambapo nilipokuwa napakusudia, tupaone jinsi palivyokwenda sawa na yale ya ChatGPT ambayo uliopewa na ChatGPT katika mazingira kama haya.
Mali.
Hii ni hatari sana sana kabisa. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Sheikh, na hapa kiukweli ni hatari sana, kwa sababu najaribu kuona katika tafsiri ya aya ya 65 ya Qur'ani namna ambavyo ChatGPT pamoja na vigawanyo vyake, namna ambavyo wanavyoweza kutengeneza mazingira, na lengo kubwa, mrengo wao ni ule ule kwamba wanataka kuifanya jamii yote duniani iwe katika mtazamo mmoja, mrengo mmoja, lakini pia wawe na akili ya aina moja inayofanana.
Mmoja sahihi, mmoja, naam,
Kitu ambacho sasa unajaribu kuona namna ambavyo walivyoweza kummezesha al-Imamu Tabari, mmezesha al-Imamu Qurtubi, amemmezesha maneno ambayo si vile ambavyo wao wanavyo itafsiri aya na aya na ilivyoandikwa imeandikwa vingine, yeye kaongezea kitu kingine ili apate sambamba na kile unachotaka wewe.
sahihi, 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 sahihi,
Sasa basi tunaona kwa hali namna hii inatufumbua wazi kwamba tuna wajibu wa kila anapotoa mtu kueleza kupitia masala kama haya, utabaini kwamba madudu yanakuwa ni mengi, kwa sababu kuna maneno mengine yanahitaji uchambuzi.
Sahihi, sahihi kabisa,
Yaani katika maneno mengine yanahitaji uchambuzi, uchambuzi ambao sasa hapa ChatGPT hakupi. Maana yake pia kuna maneno mengine pia yanahitaji mtu ayazame kwa utafiti wa yale maneno yenyewe, lakini yanakosekana.
Sahihi, sahihi kabisa.
Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye analenga mrengo wa aina moja.
Moja. Na hapo mara nyingi inakuwa taqdimu rudud. OpenAI ambao ndio shirika lilomwandaa huu ChatGPT pamoja na wenzake, anasema miongoni mwa malengo yake ni taqdimu rudud wal ijabat, ni kuwa ni mwenye kuweza kutoa majibu ya raddi za aina mbalimbali.
Mbalimbali.
Kwa ukimwona mtu kazi yake ni kutoa majibu ya raddi, yale ni majibu ya ChatGPT, sio ya kwake yeye kwamba ndo amejua kutoa majibu ya raddi fulani. Ni ChatGPT ndio kafanya vitu vya manake elimu bandia, naye ana akili bandia katika hali namna hiyo.
Bandia.
Walijabati almatluba, na majibu yanayotakiwa khilala almuhadathati almukhtalifa, katika mazungumzo tofauti tofauti, bikafati lughat, kwa lugha tofauti tofauti, haithu yuinu lughatu litmam arrudud, kiasi ambacho lugha ina uwezo wa kumsaidia katika kutimiza zile raddi zake, binajahin, tena kwa ufaulu wa hali ya juu.
Akili zake.
Sio ilmu ya dini, sio maarifa ya dini, ni ChatGPT ndo anakupa njia. Huyu mtu ambaye anayeradi watu anampa njia na kumwonyesha ya kwamba wewe ukisimama hapa ukasimama hapa ukasimama hapa utamwangusha mpinzani wako.
Anampa maarifa ya kumradi.
Sio ilmu, sio maarifa, ni ilmu bandia na ni akili bandia katika hali za namna hiyo.
Bandia.
Kwa hiyo watu wachukue tahadhari na ilmu hizi.
Na elimu hizi.
Ilmu zinasomeshwa na kufundishwa kwa watu wenye ilmu. Mara nyingi napenda sana kutoa mifano hii. Wewe ukienda pale Kichangani kwa Sheikh Walidi, hautamkuta amekaa hivi na laptop ndio anafutu masala, haumkuti hivyo hata siku moja.
Eti anafundisha.
Ana vitabu vyake pale, mara nyingi utamkuta, na hata ukimuona wakati anasomesha pale utamuona anasomesha yeye kashika kitabu, wanafunzi wake wana vitabu.
Ameshika.
Nimewahi kumtembelea mimi Sheikh Uthman Khamis katika darasa lake, nimemkuta naye hivyo anafundisha wanafunzi pale, ameshika kitabu na wanafunzi wanasoma vitabu.
Vitabu.
Lakini kadhalika kwa Sheikh Mziwanda nayo ni hivyo hivyo, kashika kitabu, wanafunzi wana vitabu vyao na wao wanasoma.
Wanasoma.
Ukienda kwa kina Sheikh Yusuf Kidago utakuta hivyo. Yani hawa ndio mashehe na hizi ndio ilmu, na ndio maana utaona wale wanaosoma katika ilmu hizo kwanza wanakuwa na adabu na nidhamu, wanakuwa na heshima na adabu na nidhamu, lakini kadhalika wanakuwa ni watu ambao wanapita katika zile Taratibu ambazo zinazotakiwa.
Ilmu. Yani.
Yaani haya mambo ndivyo jinsi yalivyo. Lakini huyu anayesoma kwa ChatGPT kwanza atakuwa hana adabu, hana akili, mjinga, lakini kadhalika haoni tabu kumvamia yoyote, hata kama ana uwezo wa kumzaa.
Mtu yoyote anamzidi.
Anamzidi kiilmu, anamzidi kimaarifa, anamzidi kiujuzi, anamzidi kiumri na kila kitu. Haoni tabu, haoni aibu, haoni vibaya. Kwa sababu gani?
Si anaona sawa tu,
Kwa sababu huyu ni mtu ambaye kwanza ana akili bandia, lakini kadhalika ana ilmu bandia.
akhlaki za elimu hajazipata. Bandia
Kwa hali ya namna hiyo, akhlaqi za ilmu hakutokuwa nazo.
hana.
Kwa hiyo adabu na heshima kwa watu itakuwa ni 0.0.00 katika hali za namna hiyo.
Point zero.
Leo nitaomba tuishie hapa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kwa sababu hapa kuna malengo kwa mujibu wa shirika lilomwandaa ChatGPT, tutakuja kuyaona katika darasa lijalo.
ChatGPT
Utaogopa wewe na utatetemeka na utasema dini imefika kubaya. Mwalimu yoyote au shekhe yoyote utakayemwona hatoi fatawa, hafanyi radi yake kumradi mtu mpaka akae na laptop yake katika utaratibu wa namna hii, jua kabisa huyo ana akili bandia, kwa sababu laptop hii ni akili bandia.
bandia
Lakini kadhalika na ujue ilmu anayoitoa hapo, akisi anatoa ilmu pia ni ilmu bandia.
bandia,
Ndio maana ukifunika ile laptop yake pap, halafu unamwambia tunaanza yale masala, tunaanza mwanzo mpaka hapo ulipofikia, uone shughuli itakavyokuwa.
shughuli imeisha.
Hana kitabu atachokuwa anakijua baada ya hapo cha maraji na wala yale maneno aliyoandikwa hapo, lakini kwa kuangalia angalia tu, angalia hapa, hii ni Fathul Bari, tunaanza hapa katika Fathul Bari, tunaanza hapa katika Fathul Bari hapa, hivyo tu. Hivyo nani sasa anashindwa? Hivyo nani? Sio ilmu hiyo, ni ukifunika ile pale, mwambie sasa haya tunataka tuanze sasa, huwezi kuona mzee.
Yoyote anaweza kufanya. Kwa kweli huwezi kuona elimu bandia ni hatari sana katika maisha na afya za wanadamu, kwa sababu kanuni ya elimu bandia inakwenda pasina kuwa na maarifa na ujuzi wa kile ambacho unachokisema, zaidi ya kunukunukuu na kusema sema tu. Na ndio maana mtu ambaye ana kawaida ya kuwa na elimu bandia utampata kusema ni kwingi kuliko kutenda, kwa sababu maarifa ya kutenda hana katika hali za namna moja ama nyingine. Kwa mimi nipende nikwambie ndugu yangu anafuatilia katika kipindi chetu bora kabisa, basi mimi nakualika rasmi kwamba endelea kufuatilia kipindi chetu ambacho kinakwenda kwa anwani hatari na madhara ya elimu bandia kwa jamii. Hivyo tuzinduke ndugu zangu, mkiona mtu anafutu masala kutokana na kuwepo kwa laptop na mfano wa hayo, basi bila shaka unaweza kubaini kwamba hii ni hatari mno. Kwa zinduka elimu.
Hapo mimi niseme tu kitu, kuna watu ambao pia na wenyewe bado wana akili bandia. Mtu anaweza akaja hapa, mbona kuna shekhe fulani mkubwa kabisa tunamuona anakuwa pale na laptop. Wewe ushasema shekhe mkubwa, maana yake sasa ni nini?
Anakosaje kuwa na maarifa?
Maana yake yule shekhe anakuwa kavisoma vitabu halisi, sawa, anavijua mwanzo mwisho. Kwa hiyo akiona sehemu imetiwa kanyanga anakuwa anajua hapa ni kanyanga, tofauti na hawa watu wenye ilmu bandia ambao kitabu hajakisoma na wakati mwingine anatajiwa na robot ndio anakijulia hapo hicho kitabu, alafu anakuja kutoa mishipa ya shingo.
Mwisho. Kanya.
Huyu ni mtu hatari sana, yani ni mtu wa kumwogopa zaidi ya ukimwi huyu.
Ni mtu hatari sana. Na hapo Sheikh, pia kuna kitu ambacho umenikumbusha na ndio naelekea mwishoni kabisa kumaliza kipindi hichi, ni kwamba lazima watu wafahamu kuna mashehe wakubwa duniani wapo, na ukimwona shekhe mkubwa duniani mara nyingi sana walio mashehe ma specialist, walio specialist katika masuala ya dini, mara nyingi sana pia wana taaluma ya uandishi.
Sahihi.
Kwa kuwa wana taaluma ya uandishi, huwezi kumkuta tu kwamba eti amekaa laptop anafuata ya walioandika watu wengine. Mara nyingi sana anaandika vitabu ye mwenyewe kwa maana ya kufundishia yeye mwenyewe, kwa atakuwa laptop.
Sahihi. Sahihi.
Lakini leo hii walio wengi wanaofanya watumia elimu bandia, wao wanafutu kutokana na ChatGPT pamoja na wale migawanyo yake ambavyo inakuwa, alafu wananganya watu maktaba tushamila.
Viambata vyake, alafu anadanganya watu katika maktaba tu shamila ashamila,
Wakati maktaba tushamila, kutazama namna ilivyo, huenda hata kujua namna mambo, namna hali ilivyo mle ndani ni ngumu.
hajui
Kwa hivyo mimi niseme tu kwamba ndugu zangu, tuzindukeni. Elimu bandia ni hatari sana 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 katika jamii, na ukiona mtu ana elimu bandia mengi sana haogopi wala hasiti kumvamia mtu wa aina yoyote yule.
yoyote. Sahihi.
Kwa hivyo, kwa sababu elimu bandia haina taratibu, haina akhlaki, lakini pia haina njia ambazo zitakupa kwamba kwa njia hii, kwa kanuni ya elimu hii sitaki kufanya 1 2 3 4. Ni sasa hata hizi elimu za kidunia Mtu atakasomea masala mazima ya science, lakini science inamwambia kwamba baada ya kumtibia mgonjwa usitoe siri ya mgonjwa ambayo namna alivyokuwa akiumwa. Hizi ni taratibu na ni kanuni ya elimu hiyo namna ilivyo.
Sahihi.
Lakini pia hata mtu akisoma swala zima la dini, kwa maana akaisomelewa vizuri, kuna misingi ya kiakhlaki na kukataza kwamba kwa shekhe huyu, kwa umri wake, kwa nafasi yake, kwa jamii inavyomtazama, siwezi kumfikia. Lakini ukimwona mtu anafanya hivi, mwalimu wake ChatGPT, lakini pia nawe na vile viambata vyake au mwalimu Google, ndio watu wengi wako katika hali za namna hii. Kwa mimi nikwambie tu kipindi chetu hichi cha kipindi chetu ambacho kinakwenda hatari na madhara ya elimu bandia kitakuzindua vibaya mno. Kikubwa zinduka, acha akili yako huru, utabaini makubwa sana. ChatGPT ana mapungufu mengi ambayo anayafanya kwa lengo kubwa tu la kuendelea kuwafanya watu kuwa katika malumbano, sababu anaamini watu wa mrengo wake yeye wapo wengi mno, na wakishapata kile alichokisema ChatGPT anaamini ndivyo kilivyo, bila kukifanyia tafiti na uchunguzi wa kina, anasimamisha mishipa, anapambana na watu.
Sahihi sana.
Ni hatari, zindukeni. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.